Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, kwa mara ya kwanza yule ambaye ni Mheshimiwa Moses Kuria ambaye anafanya kazi na Rais William Ruto ameweza kufunguka na kuweza kujitenga na mkubwa wake, ambapo sasa Mheshimiwa Kuria anasema kwamba wale ambao ni maaskofu wa kanisa Katoliki, madai ambayo waliweza kuibua ni madai ya ukweli, na ambapo sasa Kuria ametofautiana pakubwa na Rais William Ruto na viongozi wengine ambao wamejitokeza wakiendelea kuwashambulia wale ambao ni maaskofu ambao walisema kwamba serikali ya Rais William Ruto imeshindwa kuweza kushughulikia maslahi ya wananchi wa kawaida. Na kulingana na Kuria anasema kwamba siku zote viongozi wa kidini husema ukweli, na kwa hivyo yale yote ambayo waliweza kuibua ni masuala ya ukweli. Hayo inajiri wakati ambapo yule ambaye ni Rais William Ruto ama Rais William Ruto alifunguka na kuweka wazi kwamba sasa viongozi wa kidini wanafaa kuweza kusema ukweli wakati ambapo wanakosoa serikali ya Kenya Kwanza. Lakini sasa inavyoonekana ni kwamba Ruto na Kuria wamegongana, ambapo sasa Ruto anasema kwamba viongozi wa kidini waliibua madai ya uongo, naye Kuria anasema kwamba siku zote viongozi wa kidini husema mambo ya ukweli, na kwa hivyo viongozi wa kidini wanafaa kuweza kukosoa wale ambao ni viongozi wa serikali. Na hii ikiashiria kwamba sasa kuna mgawanyiko mkubwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, ambapo Rais William Ruto anaonekana kutofautiana na Moses Kuria, ambapo tuliweza kushuhudia baadhi ya viongozi tu wengi waliweza kufunguka, akiwemo Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, wakiweza kushambulia viongozi wa kidini baada ya kuibua madai kwamba serikali ya Rais William Ruto imeshindwa kushughulikia masuala ya Wakenya na wameshindwa kutimiza ahadi ambazo walitoa kwa Wakenya wakati wa kampeni za mwaka 2022.